Kwa uganga nilikuwa na uwezo wa mtu kumfanya hata anabeba mimba kwenye mchango, kwenye mchezo zetu, anazama tigiti. Yaani tigiti anajisaidia, anazama binti. Walikuwa wanafanya hivi. Tulikuwa tunafanya mambo mengi, na ninawatembelea waganga wengi wanaofanya mambo ya ajabu. Nimefanya mambo mengi. Hawa wanawake wa mpali wanaopenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, tulikuwa tunawapeleka kwepo mamiti yanaitwa mamikondwa muri, mamiti kwa Kisukuma walulambuli. Unaenda kutengeneza, unachimba, unafikia kwenye ile mizizi mashariki, magharibi, kaskazini, unamkatakata, unamkata mpaka sehemu ya asili. Na huwezi kufanya hivyo bila kumfanyia mambo ya zinaa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, darasa la ushuhuda pia bado linaendelea tukiwa Mwanza, ikiwa ni June 2023, yani kwa maana ya mwezi wa 6 mwaka 2023, tukiwa Mwanza hapa, na tumepata neema ya kupata mtumishi wa Mungu Mchungaji Silbert Joseph kutoka kanisa la Baptist Kigwa, Tabora. Amekuja hapa, alikuwa na mambo ya huduma, lakini baadaye pia tukapata nafasi ya kuzungumza naye off camera, na baadaye tukasikiliza mambo mazito sana kabla ya kuwa mchungaji na nini ambacho amekipitia mpaka kufika hapa. Alikuwa ni mganga wa kienyeji, yani alikuwa ni mchungaji ambaye alikuwa anahusika na masuala ya uganga wa kienyeji wakati huo akitumikia kuzimu kwa miaka mingi sana, akiwa anamtumikia shetani. Kuna mambo mengi ya uharibifu ambayo ameyafanya na vitu vingi mpaka safari ya wokovu wake, ambapo Yesu akitaka kukuokoa anaweza akatumia mtu yeyote tu. Yeye aliona watu ambao walifika nyumbani kwake walikuwa dhaifu, hawawezi kumwambia chochote, akataka waroge ili wapandishe mizimu wasiweze kuomba. Baadaye ile nguvu ya Mungu ikawa kubwa zaidi ya wao mpaka akapata wokovu. Nimekugusia tu kwa machache, lakini yapo mambo mengi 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 sana. Ukipata nafasi ya kumsikiliza, naamini utajifunza, na tutakuwa tukizungumza naye kwa muda wote ambao utamsikiliza hapa. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera yupo David Robert. Karibu sana, tuambatane pamoja, na hii ni Promover TV. Shalom.
Karibu sana. Nimekwambia niko na mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen, amen, amen.
Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Ndio. Mtazamaji anahitaji kusikiliza jina lako, anatamani kufahamu jina lako. Hemu, kabla ya kujitambulisha majina, tusogee mbele za Mungu, tufungue kipindi chetu kwa maombi, na baada ya hapo utajitambulisha majina yako na kuendelea na ushuhuda. Karibu.
Amen. Baba Mungu wa mbingu na nchi, Baba, kwa siku ya leo ni siku maalum ambayo Mungu wetu itakuwa ni vyema kusikiliza maneno na njia nilizozipitia. Naomba ukawabariki wasikilizaji wetu wote ambao watanisikiliza mapito yangu ambayo itakuwa ni msaada kwa watu mbalimbali. Nafunga kila roho ya kuzimu, pepo zote, na kabidhi ibada hii itendeke chini ya Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini kwamba watabarikiwa wote watakaosikia na watageuka na kutambua uwepo wako Yesu Kristo. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen. Karibu sasa tuweze kusikiliza mapito yako na mpaka kupata wokovu. Karibu.
Msikilizaji wangu, karibu sana kusikiliza ushuhuda huu. Mimi kama ulivyoweza kusikiliza majina yangu, naitwa Joseph Silibeti na ni mchungaji ambao nachunga kanisa likiwepo Kigwa, Tabora, ambaye mimi nimepita mapito mengi katika miaka ya nyuma. Nilikuwa nikiamini kwamba Mungu yupo, lakini sikutambua Mungu unaweza akawepo kwa namna gani. Nikaanza kupita mapito ambaye sikutambua kwamba mapito haya ni ya haki au sio. Nikaishi na sikujua kama kwamba kuna watu wanaoitwa wachawi. Nikawa naishi na kucheza michezo mbalimbali. Lakini kwa siku moja, msikilizaji wangu, niliona mapito ya ajabu sana. Alikuwepo mtu ambaye siwezi kutaja jina lake, lakini alikuwa ni kama ndugu. Tulitangulizana naye, lakini fumba na kufumbua nyuma yangu tunaongea, akapotea. Nikaanza kuwaza kwamba huyu mtu ameenda wapi. Nilikimbia sana, nikaenda kuingia kwenye mji wa mtu mpaka uvunguni, lakini nikawa na moyo unatetemeka. Nilipotoka hapo, hiyo kesi ilichukua nafasi hata maana baba yangu alichukua hatua ya yule mtu ambaye kumpiga, na ikawa kama kesi, alifungwa kama miezi mitatu akawa ametoka. Lakini wazo langu likaja kwamba maana baba yangu alikuwa anasali dini, lakini sio alikuwa ameokolewa, alikuwa ni mtu anayejua kwenda kanisani. Basi kwa bahati mbaya sasa na nzuri, nikajihoji kwamba kumbe kuishi maana hakutujenga msingi wa kujua dawa. Nikasema kumbe kuishi bila kuwa na dawa hapa duniani kuna watu wanaitwa wachawi. Nikaamua mimi kutafuta dawa. Nikaanza kutafuta dawa mpaka nikahakikisha kwamba dawa zile nimezipata. Mali ya kutafutia nilikuwa sina. Nikaamua kuwa manju, yaani maana yake mchezaji au msanii. Nikaanza kucheza michezo ya kienyeji za Kisukuma, tukicheza ngoma za Kisukuma. Nimecheza michezo hiyo kwa miaka na kufanya mambo ya kutengeneza madawa pamoja na waganga wa kienyeji ambaye niliokuwa wanashughulika wakiinua uganga wangu na umanju wangu au usanii wangu. Nimetafuta mipango hiyo mpaka nikahakikisha kwamba dawa nimezipata. Nikatafuta nikapata dawa za kuchezea michezo, za kutulizia hata ghasia mchezo yangu tunapocheza, nikiweka kwenye meno, nikiweka kwenye miguu, watu wananyamaza. Ina maana inakuwa wametulia. Basi nimeendelea na mfumo huo, na kweli mambo hayo nikawa nimefaulu. Nikawa na mambo ya kutengenezea watu kama kuzindika kwenye miji zao, kuzima mioto, labda tunasema moto umeharibika, tunabekesa wa kupekesa kwenye mti mpaka moto unawaka. Basi tukawa tunatumia hivyo, wanatupa mali, tunatumia dawa inaitwa ndaja. Kwa hiyo tumetumia namna hiyo kufanya kitu hicho. Nikaelewa kwamba akili yangu ikajengeka kwamba Mungu nimeshampata. Maana yake nina Mungu, hakuna shida tena.
Nimetibu mpaka Wahindi pale Shinyanga pale. Nimefanya kazi nyingi. Basi ukafika wakati nikasema kwamba sasa ni wakati sasa, nikashawishiwa sasa kwamba huko Tabora kuna wafugaji wengi wa ng'ombe. Ina maana sasa niende huko ili kutengeneza yanaitwa matujo Kakisukuma. Basi nikasema kwamba basi niende huko. Nikawa nimehamia huko Tabora. Baada ya kufika Tabora ilikuwa ni mwaka wa 87. Nikaanza kazi zangu, na kweli kazi niliyoifanya wakanifahamu wengi ambao natengeneza hayo matujo ya ng'ombe. Basi watu wengi, matujo ni unaweza kutengeneza dawa ya kuchimbia labda ni mti katikati ya zizi, halafu na zile ng'ombe unaweza kutengeneza, unaweza kuwasha moto na ukaweka dawa ile moshi, maana yake ziwe zina tunaita kupandana au kuoana, yani kuzalishana,
Matujo yalikuwa ni nini? Ili zizaliwe,
zizae kwa wingi. Kwa hiyo nikawa natengeneza hizo, halafu na kutengeneza zisihunguliwe. Maana yake dawa yani zisichukuliwe, zisiibiwe kichawi.
zisiibiwe.
Yani ziwe zinazaa watoto hata wanakufa, wawe haziendelei. Basi nikafata huko, nilitengenezea kweli, nikaanza kupata mali. Lakini kwa bahati nzuri kwa sasa nasema, lakini inawezekana wakati ule ilikuwa ni bahati mbaya, wakaja vijana wawili wakakaa kwangu, wakawa wanachunga, wakawa wanafanya kazi zote. Wale vijana labda nitawahifadhi majina yao, labda ni sio vizuri sana kutaja. Basi wale vijana wakakaa pale nyumbani kwangu, wakawa vijana wa kawaida, sijui kama kwamba wana
Kwa sababu ya sio ya uharibifu, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu na kuwezesha kuipata neema, unaweza kuwataja.
Ndio. Ndio. Watu hao mmoja alikuwa anaitwa Emanueli, mmoja alikuwa anaitwa Paulo Kisinza. Yule mwingine alikuwa anaitwa Emanueli Kuhenga. Basi vijana hao wakakaa hapo nyumbani, tukakaa nao. Basi wakawa vijana wa kawaida tu wa hovyo hovyo. Mimi ni mtu mkubwa, mwaka huo wa 88. Basi tukaendelea nao kwenda kuelekea kwenye mwaka wa 89, kabla hatujafika mwaka huo, mwaka wa 88, kama tarehe kama miezi ya 10 likaanzishwa kanisa. Basi wakaniomba wale vijana kwamba sasa tunakuomba baba, turuhusu wanasali hapo, na sisi tunaomba turuhusu tuwe tunaenda kusali. Basi nikawaambia, nikaona jambo la kawaida kwanza, naona ni jambo kama la upuuzi la kitoto, nikasema nendeni. Wakaa vijana wale wameanza kwenda hapo, huku wanafanya wanajali kazi zangu, mimi naendelea na kazi zangu za uganga, kupiga ramli watu, kuwaondolea mikosi. Basi wakafika sehemu wale vijana wakawa vijana wanaomba sana, kwa sababu nyumba zinatazamana, si nimewaruhusu sasa, wamekuwa wameingia sasa kwenye imani ile, wakawa wanaomba sana, wakawa moyo wangu wanaukwaza, naona kama wananiumiza wanapoanza kupiga kelele, maana wanaomba mpaka wanalia. Sasa namna hii naona shida. Basi kwa sababu nilikuwa na dawa ambazo zinaweza zikapandisha ile mizimu, nikasema siku moja niwasemeshe. Ilikuwa ni saa 4:30, nikachukua dawa zile zinaitwa usiku. Dawa ile ilikuwa inaitwa Minzwandimi, ambayo ilikuwa ni dawa inachanganywa ndege fulani anaitwa Suruji aliyekufa kwenye mji wa mtu. Basi nikachukua ile dawa nikaiweka mdomoni, maana ilikuwa ya kuwaita tubishane kwa maneno. Wanapobishana na wachokoza, wanaanza kuongea, mimi nakandamiza meno. Sasa nikizidi kukandamiza meno wataanza kifua kujaa. Basi baada ya kuweka ile dawa ambayo sasa niwaite kutoka kwenye nyumba yao wanamolala, basi mimi nikaona roho imeanza kupepea, yani kama inataka kulipuka. Basi nikaona kwamba labda nilikuwa na wanawake watatu, labda dawa hii wamechanganya wake zangu madawa mengine. Basi nikawa nimeahirisha siku hiyo.
Nikasubiri kesho, nikatengeneza dawa nyingine mpya kwa sababu nilikuwa na vizimba vyote. Basi kufika tena muda tena kama huo, nikachukua tena ile dawa niwaite ili tuongee nao, baadaye nianze kuwabishia na kuwauliza maswali ya hovyo hovyo ili nifanye tena ile kazi ambayo nimekusudia kuwapandishia mapepo. Basi nikaona tena ile hali ikarudia. Basi kwa sababu mmoja alikuwa ananishuhudia, kumbe aliendaga na kusoma, basi nikaanza kuwauliza, sasa jamani, nifanyaje na niweze kuwa kama mnavyofanya nyinyi? Wakaniambia kwamba kwa kweli mzee, ukitaka kufanya kama sisi muamini Yesu. Nikasema kwamba basi hakuna shida, mimi Yesu namwamini. Nikasema unataka wewe tu au pamoja na mji? Nikamuita mke wangu mkubwa, nikamwambia njoo mama hapa. Akaja, leo tunataka na sisi tumwamini Yesu. Nikasema hivyo, nazungumzia kama jihaka. Basi wakasema kwamba pigeni magoti basi tuwaombee. Basi mimi nikapiga magoti pamoja na mke wangu, nikaongozwa sala ya toba, lakini mimi sio lengo la sala ya toba. Lengo langu mimi ni kwamba nipate kile walichonacho. Basi wakaenda kwa mke wangu, naye wakamuongoza sala ya toba, kuweka mikono kuomba, aliruka akaanguka mbali kabisa. Basi hapo nikaona kwamba mambo haya yameanza kuwa magumu. Basi wakawa wamemfuatilia huyo mimi, wakaniambia sasa baba, toka humu ndani, kaa hapo nje, maana mapepo yanatoka yanaingia kwako tena. Basi nikaenda kukaa nje, lakini lengo langu nione wanaweka nini kwenye mikono wakati wanafanya kazi ya kumuombea. Basi nikaona wakaendelea kumuombea. Alikuwa na maswala ya kiswezi ambayo ya kuvaa kichwani. Alikuwa na vingozi ngozi vingi sana, maana alikuwa na mambo ya kimizimu zaidi kuliko mimi. Basi huyo mama walishughulika karibuni masaa 3. Mimi nikawaza sasa kwamba bila kuwaendea Waswezi ili waje wafanye mangoma yao na kuchinja kama ling'ombe, hawezi kuinuka hapo. Basi waliendelea tu na mimi nikasema hawezi mpaka waje hao. Lakini kufika kwenye muda fulani jioni, ilikuwa ni kama saa 8 tulianza mpaka kufikia kwenye saa 10, nikaona ameinuka pale. Anasema tulikuwa tunajifanya tu. Akasema kwamba kuanzia sasa hatuwataki, tunataka muondoke. Wanaamuru sasa hawa wa vijana hao. Wakasema sisi tunaondoka. Ondokeni. Wakasema tuna maji yetu. Alikuwa na tatizo tumboni, kama sisi Wasukuma tunaita ngukumbi, lakini wengine wanasema kabapi, kitu kama kitoto kinatembea tumboni. Wakasema ondokeni, wakasema tumwage maji yetu. Alikojoa mkojo mwingi sana hapo hapo. Hapo hapo akagaagaa hapo akanyamaza kimya. Nikasema basi amekufa. Fago amekojoa na kukojoa sasa tayari. Basi kufika sehemu fulani, basi huyo mama nikaona amefungua macho, ameinuka. Basi akaanza kuwauliza, imekuwaje? Mbona nimechafuka sana? Basi wakamwambia kwamba unakumbuka ulivyoanza kuja hapa? Nakumbuka. Unakumbuka ulifanyaje? Tulikuja kwa na sisi tuwe watu wa dini. Sasa uliangushwa na vitu vile yale mapepo. Akasema kweli, mbona nimechafuka kweli? Alafu mlinimwagia na maji. Akamwambia hapana. Yaani ni mambo ya aibu, lakini ulijikojolea. Basi akasema basi jamani, mambo magumu. Basi wakamuuliza sasa tupe maamuzi, unaamuaje kwa sasa? Si mimi nilisema niko tayari mimi kuwa upande wa Yesu. Basi wakamwambia una nini na nini? Akainuka akaenda kubeba vifaa vyote, mauswezi, kila kitu, akaja akayarundika pale. Tunaelekea kwenye saa 12:30. Vijana wakachukua, hawakuchoma siku ile, wakabeba wakatokomea porini, maana tulikuwa maporini. Basi wakaenda kutupa umo porini umo. Basi mimi nililala sasa, naomba kwamba yani wasipitie mbwa, vitu vinavyoweza kula ngozi ngozi huko. Kweli nililala usingizi asubuhi sana, nikabeba shuka yangu nyeusi, nikafata miguu yao walimokuwa napita mpaka nikakuta kule walikoenda kutupa. Nikaenda kubeba, nikajifunika, nikaja nimeyafunika, nimeyabebelea mikononi. Basi nimeyapakatia, nikaja yalikuwepo kitu kinaitwa lindo la kuwekea mtama, nikaja nikafukua nikazika humo. Basi wakaendelea na ibada.
Wameendelea na ibada na mimi nasali, anaendelea na ibada na mimi nasali. Siku ya kwanza, ya tatu yakapanda, yakasema mmekuja kutuonea sisi, wanatupenda, mmekuja kutuonea, tuamesha turudisha. Basi wakaamuru kwamba yako wapi? Nendeni mkayalete. Akainuka, amekuwa kama kilema anachechemea, akaenda kuingia ndani ya nyumba, akafukua kwenye mtama.
Lakini alikuwa hajui kama yako.
Hajui kama nimeshayarudisha, alikuwa hajui huyo mama. Basi akawa amerudisha akayaleta hapo. Basi baada ya kuyaleta hapo, yakamtupa akanyamaza tena, na baadaye akainuka akaulizwa tena kwamba je, haya mavitu unataka uishi nayo au uko tayari tuyachome? Mimi niko tayari yachomeni. Sasa mimi mwenye kuyarudisha nikawa najiuliza, nikisema yasichomwe nijulikane, kumbe na watania wameshanizidi mamlaka ya madawa. Ina maana hata kuniua wako tayari.
Wakati huo wote wewe unawaza kwamba hawa watu wanatumia sio Yesu.
Wanadawa, wanadawa. Yani sio Yesu. Maana mimi sikuamini kama kwa Yesu kunaweza kuwa na kitu chochote. Basi wakawa amekabidhi huyo mama, mimi nikanyamaza tu nikawa mpole. Wakaleta majani makunikuni hapo, wakapiga moto. Walipopiga moto nikasema mambo yamekwisha kabisa, kwa sababu sasa mke wangu anatesekaga vibaya, italazimika nipate shida kuanza upya. Sasa kwa sababu ni mganga wa kienyeji, vitu viko vingi hapo nyumbani, basi nikaenda porini nikatengeneza kwenye sehemu ya mamiti mengi, nikapalua nikatengeneza, nikawa napiga ramli porini. Basi nikaendelea, ibada inazidi kuendelea hapo nyumbani. Mke wangu sasa baada ya kuendelea kaendelea, mwili kunawiri na matatizo aliyokuwa yanamsumbua mara kwa mara yameanza kupungua, yameanza kuisha kabisa, na mwili umeanza kunawiri. Basi nikawa sasa kila siku tunasikiliza ibada, na siku moja sasa nikasikia neno kutoka kwenye kitabu. Sasa nikaja nikajua ni kitabu cha Mika sura kama ile ya 3. Basi neno lile linazungumza linasema, ole wao wanaokula miili ya watu, ile sura ya 3 au sura ya 2. Basi nikawa na wazo, lile neno liliingia mara moja ti ndani ya moyo wangu. Na mimi nilikuwa na mifupa ya watu ambaye wale watu wanaokufa wanasemwa ni mchawi, kichwa chao nilikuwa nacho, mafuti ya miguu nilikuwa nayo,
Kwa haraka haraka ulikuwa na vichwa kama vingapi na mifupa ya watu wangapi?
yani ya watu walioyabula kichwa hata vitatu na mafuti ya miguu haya ya hata manne. Lakini pia nilikuwa na nabonwa za wakurana doto makasindye ambaye wanabanikwa na kuja kuuziwa, maana yake yalikuwepo kwenye mifuko. Maana yake chumba changu ilikuwa ni kama ni chumba cha wa marehemu. Basi nikafika sehemu sasa wamefundisha ole wao wanaokula miili ya watu, na mimi nilikuwa na dawa ilikuwa inaitwa mwishishimulo.
Lakini kabla ya kuendelea na mshishimulo, wewe ulikuwa unakula pia nyama za watu?
Ndio. Ina maana nilikuwa natumia kwenye mambo ya kuchanganya kwenye dawa, maana yake nilikuwa nakula.
Okay.
Nilikuwa nakula. Basi ikafika sehemu sasa ile dawa ya mwishishimulo inachanganywa mfupa wa mtu na mti unaobebwa wanabebea marehemu aliyekufa, tunaita mteneno. Basi ile dawa ilikuwa ya kuchanganya na yenyewe inatumika kuweka mdomoni na kufanya hivi. Nikajiuliza, sasa anayekula miili ya watu ni nani? Jibu likanijia kwamba mbona dawa nyingi za kwangu natumia hivyo, na nyama za watu, ina maana zipo zingine za kuchukua dawa unatumia kwa kutafunia ile dawa, ile mfupa wa mtu au nyama ya mtu, kwa sababu tulikuwa tunapata lauda yani watu wanaopigana hasa hasa walikuwa wa Masayu, wanapigana na Wasukuma, wanakatwa sehemu ya asili, tunaletewa. Ina maana nilikuwa nazo. Sasa nikasema anayekula miili ya watu ni nani? Lile wazo nikabaki liko kichwani kwamba anayekula miili ya watu ni nani? Jibu linakuja ni mimi. Yaani nilikaa kama miezi miwili wamelifundisha, amani imeisha kabisa. Basi ikafika sehemu siku moja nikajiuliza kwamba sasa hivi nikiacha kazi hii nitakufa na umasikini au nitakuwa na tatizo gani? Ikiwa hawa nimefanya dawa zangu nimeshindwa, Na bado wamekuja tena wamenipa neno zito, nikiacha nitakufa na umasikini au nitakuwa sio mimi nikiacha uganga. Basi nikawa nimepata wazo. Siku moja alikuja mama mmoja, yani moyo wangu umeumia sana, akaniambia nataka ukanipe ndagu ni ya kuolewa. Tukaenda naye huko porini nikapiga, lakini nikamwambia lakini leo mwisho, maana kwa kweli moyo wangu nimeamua kuokoka. Akasema basi baba leo tu. Basi tukawa tumeenda naye, nikawa nimempa ndagu zake, akaenda kuolewa. Nikamwambia olewa na mtu huyo mrefu. Walikuwa watu wawili wanashindana, mmoja mfupi. Nikasema huyo baba yule ndio mume wako. Basi akaniacha huko. Ilikuwa ni kama saa 5. Kufikia saa 7 nilianza kulia. Najiuliza kwa nini niishi kama kumbe mimi ni mbwa. Kumbe mimi nalala kabulini, chumba changu ni kaburi. Kumbe mimi ninalala makaburini kama watu wanazikwa, halafu mimi narundika vitu ndani, ni mifupa ya watu. Nimekuwa mimi nani? Ni kitu gani? Kwa kweli mawazo hayo nilipoanza kuyatafakari kwamba kumbe nimekuwa na hali ile, nililia sana. Kufikia saa 8 nikasema nirudi nyumbani nikawaambie sasa wanitengenezee haya vitu, yani waniondolee. Basi nikawa nimerudi nyumbani nikawaambia leo nimeamua kuokoka kabisa. Na wakati huo nilikuwa navuta sana sigara, yani yenyewe ilikuwa ni shida, na wake ninao watatu. Nikawaambia, nikaanza kuwauliza sasa nataka mniondolee vitu vyote, nilikuwa sijaamua. Sasa nataka na mimi niachome kama mke wangu. Akasema hakuna shida. Nikauliza, je, wake ninao wengi nifanyaje? Wakasema Yesu anasema atakupumuzisha mwenyewe, sisi hatuna uamuzi, mkabidhi Yesu matatizo yako, lakini vitu vingine vilete hapa. Nikakusanya nikarundika hapo rundo. Tukabebelea kwenda kule nilikokuwa napigia ramli. Kufika kule sasa wakapiga moto yote yakawaka. Baada ya kuchoma kila kitu sasa nikawa nimeamua sasa, wakanibatiza na kunibatiza. Nilikuwa naitwa Mwinamila, nikaitwa sasa Joseph Silibeti. Basi nikaendelea na maswala ya kanisani na kuwa mtu mhubiri, yani kila kitu sasa ni wakaniweka na uzee wa kanisa. Nikaendelea na kazi ya Mungu vizuri. Nikawa nimeendelea, lakini baadaye mwanangu alipata shida ya tumbo kubanwa, hamna kupumua. Na mimi bado navuta sigara, yani hamu kubwa, nikitupa tumbaku inalazimika tena nikaitafute, kwa sababu usingizi hauwezi kupita kabisa.
Na wakati huo ni mzee wa kanisa.
Na wakati ni mzee wa kanisa, nia ninayo niache, lakini hakuna usingizi.
Na bado pia ulikuwa na wake watatu.
Nilikuwa na wake na watatu. Basi enyewe akasema Bwana atakupumzisha. Lakini baada ya kubatizwa nimeamua, mke mmoja alitoroka. Basi nikakaa na mwingine akasema kwamba kwa kweli mimi mambo ya kuokoka hapana, labda kusalisali tu kawaida. Nikamwambia hapana, nimeshaamua hata maswala ya uganga sasa hivi sina, na wala sitaweza tena kushiriki kwenda kwa waganga. Basi naye akawa amesema basi tuishie hapo, wewe baki na anayeamua, mimi acha hivyo hivyo kama nilivyo. Basi nikawa wametoka hao wamama bila kuwafukuza, nikabaki na mama huyu mmoja. Basi nikaendelea na kazi ya kuhubiri. Kaendelea na kazi ya kuhubiri, nikaendeleza kazi hiyo mpaka kufikia kazi ya huduma ya kiuinjilisti nilianza mwaka 90. Kwa hiyo nikawa nimepata vitu vingi. Huyo mtoto aliyebanwa kabisa akashindwa kupumua, na nimeokoka. Nilijaribu kuwaza wakati ule kwamba sasa nifanyaje? Dawa zote nimeziacha na mtoto amebanwa. Sasa wakaombea mpaka wakachoka, akibanwa hakuna kupumua, yani inaonyesha atakufa kabisa. Baadaye wakaniambia, mzee, hebu na wewe utusaidie, bado sijawa na nguvu sana, maana bado na vuta sigara. Basi nilimwambia Mungu, nikasema kwamba Mungu, mimi nakabidhi mtoto huyu, ikiwa Mungu si mapenzi yako kwamba tutaishi naye, basi Mungu, basi niliomba Kisukuma, lakini nazungumuza nikasema kwamba bejago mule togerwa, nikasema fanya unavyotaka Mungu, na wala sitalaumu wala sitakuwa na shida. Saa ile ile alipona, akala na akalala, hakuna shida.
Basi nikawa na kazi kubwa ya kutembea, nia yangu kuwaeleza watu kwamba upokee hayo, lakini kwa sababu tu nitaendelea kutoa ushuhuda huu. Nilipenda tu kwamba leo niishie hapo, na nilipenda kukupa namba zangu za simu.
Kabla tujaenda kwenye mawasiliano,
Ndiyo.
natamani kufahamu mambo machache umezungumza hapa, na tutapata wasaa mzuri nadhani, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmekuwa huko.
Sawa sawa. Amina.
Mahusiano yako vipi ya uganga? Umegusia hapa kuhusiana na mambo ya nyota nyota, na baadhi ya watu wengi wamekuwa wakipata elimu hii ya nyota wanaiona ni kama elimu ya unajimu, yani kwa maana ya kwamba Mkristo hafai kupata elimu ya nyota, kufahamu kuhusiana na nyota, kuibiwa, kufahamu na nyota yake, kufahamu na mambo mengi sana kuhusiana na nyota.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Katika ulimwengu ule ambao ulikuwepo miaka 7 ambao umetumika huko na kufanya kazi zote hizi za uganga, iko vipi kuhusiana na hii elimu na nyota iko vipi kwenye hii, na baada ya kuokoka pia nataka ni tupate tu kidogo picha ya vile ulivyokuwa kule na baada ya kuokoka imekuwaje kuhusiana na watu kuwafundisha kwa habari za kuibiwa na kupotezwa.
Nataka msikilizaji wangu kwamba kueleza habari wanaibiwaje. Watu wanaibiwa, anaweza mtu akakuchukua mate. Mate yako tu hayo uliyoyatema akachukua akaenda hata kwenye mti. Akaenda ule mti akaenda kuupasua. Akanuiza maneno hapo kwamba ile nyota ile aliyokuwa nayo mimi kuanzia leo naificha hapa.
Yaani haya mate tu mimi nikitaka natema tu.
Unayotema tu naificha hapa. Na kale na ule mti ambao aliyopasua ile anachukua kidogo hapo juu, yeye amemficha, lakini anachukua juu pale alipofichia, ambaye sasa kwamba hii nyota hii naichukua mimi. Anaenda kuchanganya kwenye dawa, anaenda kuogea pale na mate mengine pale kwenye njia panda. Anasema kuanzia leo nyota aliyekuwa anaitumia pamoja na changanya kachanganya kwenye dawa nyingine naichukua kuanzia leo. Haina maana uchumi, maendeleo kama ni biashara, kuanzia sasa nitakuwa nayo mimi. Ina maana kweli mipango hiyo inafumuka, kwa sababu mtu asiye na Yesu anatumia mizimu, na yeye yule amechukua yale mate ataenda kuomba mizimu yake na mizimu yake huyu, kwa sababu ataenda kuangalia kwenye manuizo yao. Ina maana ataomba wale mizimu yake atawaitia hapo kwenye dawa naooga. Kwa hiyo ina maana amehamisha ile mizimu inayompa maono, amepeleka kwenye mambo yake, yani maono hayo yanakuwa kwake, ufunuo wa shughuli zake na maendeleo na uchumi na kila alichokuwa anakipata. Amechukua ile nyota. Nyota ni mizimu, anairudisha kwake. Kwa hiyo yeye anampa ile mizimu yake ile mibaya ya umasikini. Ina maana ndio walivyokuwa wanavyofanyaga.
Aha, sawa. Na katika Ukristo, wa Kristo ni kweli mtu Mkristo ameokoka anaweza kuibiwa nyota kabisa Mkristo
Mtu aliyeokoka kabisa. Ndio maana mimi nyota ambayo nilikuwa naambiwa kwamba zimeibiwa zilirudi na maendeleo yangu yakawa makubwa baada ya kuokoka.
baada ya kuokoka? Ilikuwaje ikarudi?
Maana si niliombewa toba, maana yake yale manuizo ya wazee wangu huko, wazazi si walikuwa wanaamini mizimu. Maana yake nilipookoka mizimu nikaachana nayo. Ina maana nikawa na Yesu. Ina maana yale yaliyokuwa yamechukuliwa yale mapepo sina tena, nikawa na Yesu. Maana yake baraka zangu zikarudi kwa sababu niko na Yesu, sina mizimu tena.
Amen. Sawa, tutapata muda mzuri wa kuweza kuzungumzia kuhusiana naye, na nafikiri pia utawasaidia watazamaji, ambaye mtazamaji anayetazama, na utasaidia watu wengi pia, na huyu msikilizaji ambaye anasikiliza kwa sasa hivi kuhusiana na masuala hayo yote ambayo umeweza kuyazungumzia.
Amin. Amin.
Tukiwa tunamalizia, umetuambia kuhusiana na namba, kanisa liko wapi kwanza, tukiwa hapo Tabora, tunafikaje kanisani na ratiba za huduma yako ziko vipi?
Mimi ukifika hapo Tabora, ukifika Tabora ile kuna barabara kuu kutoka Tabora ya kwenda Dar es Salaam. Niko njiani kabisa, kituo cha pili ambayo ni kituo cha kwanza Kwa ukubwa wa vituo vya senta inaitwa Kigwa. Na uwaga ni huduma zangu uwaga ni siku ya Jumatano ambayo uwaga ni maombi, na siku ya Jumanne. Kila wiki siku ya Jumanne nina maombi ya kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya watu waliofungwa ili wapate kufunguliwa. Lakini huduma zangu siku ya Ijumaa uwaga na mafundisho ya kufahamu Biblia zaidi. Ndio huduma zangu waga zinafanya hivyo. Lakini pia kuna huduma za mafunga. Hili kama nilivyosema kwamba nitaendelea kueleza mafunga na menyewe. Kuna watu wengi sana wa Kristo hawajui kufunga. Maana inatakiwa kuifungia kila mzimu. Uifahamu mizimu yako. Na unapoifahamu mizimu sio kwamba tu nafunga kwa mkupuo kwamba naifunga yote. Ndio maana kuna Wakristo wengi, wengine wazinzi wengi, wengine wana tabia zao hazijahama kwa sababu kuna mizimu hawajafunga uwepo wao. Kwa hiyo haya yote najaribu sana kusaidia watu wapate kuelewa, maana kuna watu wamehangaika lakini bado hawajafunguliwa mpaka leo. La haya nashughulika nayo zaidi kwamba wapate kufunguliwa. Ni huduma zangu zaidi ziko hizo, lakini na zipo za mtu binafsi binafsi anayehitaji nashughulika naye. Kwa hiyo hizo huduma ziko hivyo.
Sawa sawa.
Amen.
Na mawasiliano?
Mawasiliano yangu, kuna namba ya simu ya Airtel 078 42 71 226. Hiyo ndiyo namba yangu ya mawasiliano.
Na iko WhatsApp.
Iko iko asiba.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tumalize hapa kwa kumshukuru Mungu. Lakini mtazamaji na msikilizaji, kuna lile neno ambalo mtumishi amezungumza kuhusiana na kuokoka, alituambia kwenye Mika. Ukipata wasaa kusoma Biblia ni kwenye main ile ni Mika sura ya 3 mstari wa 3.
Mika sura ya 2 na sura ya 3.
Pale inaposema, ni nukuu hapa, inasema naam mnakula, inaanzia mstari wa pili na tuanzie ile 3:1. Inasema, nikasema tafadhali sikieni enyi vichwa vya Yakobo mnaoitawala nyumba ya Israeli. Je, haiwapasi ninyi kujua hukumu? Mstari wa pili inasema, nanyi mnachukia mema na kuyapenda mabaya, nanyi mnawachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao. Na mstari wa 3 nasema, naam mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam na kuwakata vipande vipande kama kutiwa chunguni, kama nyama sufuriani. Ndio mstari ambao umemfanya mtumishi wa Mungu kuweza kubadilika. Biblia inaweza ikakubadilisha, Biblia ina uwezo wa kukutengeneza na kukufanya kwenda katika mstari ambao umenyoka. Tumalize kwa kumshukuru Mungu na kumkabidhi mtazamaji huyu mbele za Mungu.
Asante. Asante.
Tazama huku.
Baba Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wetu, wewe uliyejua kwamba ulimwengu bila Yesu Kristo hauwezi kupata msaada. Baba, wote walionisikia nafahamu ni watu wengi maelfu, naweka mikononi mwako. Kuna watu wengi wengine wanapewa vitu mbalimbali, maji na kila kitu, lakini wewe Yesu unajitosheleza, huna kitu cha kuongezewa, maana wewe ni nguvu, wewe ni uzima na ulikuwepo hata wakati wa uumbaji. Baba, nakabidhi watu wote hawa mikononi mwako. Ninatambua kuna wengi wana matatizo, kuna wengi wamefungwa ndoa zao, uchumi, hawana amani hata wanapolala. Naweka mikononi mwako, najua ya kwamba baadaye tutawasiliana nao. Nami Baba nitashauri wakinihitaji. Naomba Baba wafunike kwa damu yako ya thamani. Naomba wafunulie yote niliyoyazungumza, Sikuiga, nimezungumza kwa kuimanisha mapito niliyoyapita, na ndiyo maana nikaahidi nitafanya kazi yako mpaka kufa kwangu. Naomba wabariki watoto wako, bariki wote kabila zote, ili Mungu wakujue, ili waweze kuhama katika imani potofu. Naomba Mungu bariki kwa Yesu Kristo, amina.
Amen, amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Silbert Joseph kutoka Baptist Kigwa, Tabora. Mtumishi wa Mungu ambaye baada ya miaka 7 ya kuwa mganga alipata neema ya kuokoka na kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ametueleza njia nyingi mbaya na ovu ambazo aliweza kuzifanya kuweza kuharibu maisha ya watu, kuweza kuishi na mifupa ya watu na kula nyama za watu na vitu vingi sana. Lakini leo hii ni mtumishi wa Mungu pale Kigwa, Tabora, na Bwana anaendelea kumtumia. Umeweza kusikiliza ushuhuda mmoja ambao watu walikata tamaa kwamba huyu mtu amekufa, alafu baadaye neema ya Mungu ikamshukia na yule mtu akapata kufufuliwa. Yeah, angekuwa wapi kama sio Kristo Yesu kumsaidia na kuweza kuokoa watu na maelfu ya watu ambao ni wengi sana. Mawasiliano yake umeweza kuyasikia kwa jambo lolote lile, lakini tutapata nafasi nyingine na wakati mwingine ambao tutakuwa na mtumishi wa Mungu kwenye muendelezo wa ushuhuda wake, mambo gani aliyoyafanya. Leo amezungumza kwa haraka kwa sababu pia ana safari ya kurudi katika kituo chake cha kazi ambapo anatumika kwenye shamba la Kristo Yesu. Kwa hiyo hapa amepita Mwanza, tukaona si haba kupata haya mawili matatu na kuweza kuelewa kwamba katika ufalme wa Mungu yapo mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuyasikia na kuyaona. Wewe unaichezea neema hii ya wokovu, ujue kuna watu ambao walitumia na kuipata neema ya wokovu na yeye ametoka kwenye ishu ambayo amezungumza, amesema alikuwa anadhani hakuna Yesu, kuna dawa. Kwa hiyo akaenda kutamani kupata dawa nyingine itakayokuwa na nguvu zaidi ya wale vijana, na dawa ni Kristo Yesu. Mganga ni Kristo Yesu, ndio mganga wa waganga wote. Kwa hiyo umebarikiwa sana wewe ambaye umeendelea kutazama mawasiliano yetu Promover TV, kuiwezesha Promover TV. Haya hapo tu yanapita, na utakuwa ni wa baraka sana kuifanya Promover TV kuendelea kuwepo na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Eric Eudax, nyuma ya kamera David Robert. Umebarikiwa. Shalom, shalom.
Promover TV, a home of testimonies.